Tumejipanga na tumehakikisha kwamba timu yetu ni bora na maandalizi yako vizuri na tumetoa bonus ya kutosha. Matokeo yake ndio haya.
Tayari sasa mmeshatimiza malengo yenu kwa ajili ya kuchukua, mmetetea ubingwa wa ligi na vile vile pia mmetetea kombe la FA. Kuelekea msimu ujao, labda mipango ya wanasimba ikoje katika michuano ya kimataifa?
Sasa hiyo ni baada ya tathmini, baada ya kuangalia, baada ya ligi imekwisha, kuangalia tathmini na postmortem mbalimbali, kuona wapi kuna mapungufu, wapi tubadilishe, wapi tuongeze. Baada ya hapo CEO atakuja na utaratibu wa kutoa malengo ya baadaye. Lakini malengo ya jumla kwa jumla ni kuhakikisha tunapambana, tunaendelea kutawala anga za soka barani Afrika na Tanzania kwa jumla.
Kabla mchezo huu kuna msuguano kwamba msemaji na CEO, nyinyi kama kamati ya utendaji au bodi ya wakurugenzi mnaizungumzaje issue?
Klabu ya Simba ina viongozi, ina taratibu, na kama kuna jambo lolote ambalo limetokea liko nje ya utaratibu litashughulikiwa ndani ya klabu ya Simba na baadaye tutatoa taarifa. Kwa sasa sina la kusema kuhusu hilo.
Kwenye hitaji la usajili baada ya mashindano kuisha, mnaacha wachezaji wangapi na maingizo ni mangapi?
Sasa hiyo ni baada ya ripoti ya mwalimu. Ripoti ya mwalimu itadetermine hayo yote.
Na kama itahitaji wachezaji zaidi ya watano, mko tayari kulifanya hilo?
Klabu ya Simba ina strength ya kusajili inavyotaka. Kwa hiyo tutategemea ripoti ya mwalimu. Mwalimu atakavyoona inafaa basi tutashughulika nalo hilo.
Hizi tetesi ambazo zinaenea kuwa Luis Miquissone imekuja bilioni 1 mezani kwenda Al Ahly kweli?
Ndio nakusikia wewe.
Kwa hiyo mezani kwa Simba hakuna chochote.
Ndio nakusikia wewe kwa mara ya kwanza.
Na makamu mwenyekiti, ikija hiyo ofa kwenu nyinyi mnaipokea au?
Sisi tunafanya biashara, sisi tunafanya biashara. Mwenye uwezo aje, sisi tunafanya biashara, hakuna tatizo.
Yote kwa yote kwa wana Simba. Imekuwa Simba mafanikio, ubingwa tena kombe la FA. Unaofanikiwa ndio wapinzani wako pia wanakuja na mbinu za kuhitaji pia mafanikio. Kitu gani mnakifanya cha tofauti msimu ujao?
Tunahitaji ushindani kwenye mpira. Mpira unapopata ushindani ndio mpira unaendelea. Kwa hiyo wenzetu wanatupa changamoto na sisi tunaendelea kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunazidi kuwa bora. Kwa hiyo siri ni mafanikio, ni mikakati na mipango ya kimpira kuhakikisha kwamba tunaendelea kutawala mpira wa Tanzania.
Labda la mwisho kabisa utuambie CEO, kwenye CAF shabaha yenu msimu uliopita ilikuwa nusu finali, lakini msimu huu ambao umemalizika umeishia robo finali. Ni kitu gani ambacho mnakifanya cha ziada mfanye zaidi ya mlivyokuwa msimu uliopita?
Nadhani umesikia kwamba Simba sasa ni klabu ya 13 kwa ubora barani Afrika. Tunakwenda. Lengo letu ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Nataka nikuhakikishie ndani ya mwaka mmoja miwili ijayo Simba anakuwa bingwa wa Afrika.
Shukrani.
Asanteni sana.